By the way, wito umeanza kutolewa katika taifa la Kenya kwamba kuwe na mazungumzo. Ni wito umeanza kutolewa. Jana kiongozi wa ODM Raila Odinga naye pia akatoa huo wito. Sio wa kwanza kutoa huo wito, viongozi kadha wa kadha wameanza kuongelea kuhusiana na mazungumzo ambayo tunapaswa kuongea kama taifa la Kenya. Haya mazungumzo ni kuhusiana na hali ilivyo nchini Kenya kwa sasa hivi. Tumeshuhudia maandamano kadha wa kadha yakiwa yakifanyika katika taifa la Kenya. Ghadhabu ya wananchi imeshuhudiwa. Tumepoteza maisha ya Wakenya wengi tu katika maandamano haya. Tumepoteza mali ya kiwango kikubwa tu katika maandamano haya. Maduka mengi yameporwa. Kumekuwa sasa na masuala ya magoons hapa na pale. Uchumi nao unadorora kukiwa na maandamano. Unasikia kwamba kwa siku over 3 billion shillings zinapotea. Jana sijui ni hela ngapi zimepotea, kama watu wa matatu tayari.
Maanake ukiangalia katika gazeti pale watu wa matatu tayari wanasema kwamba jana peke yake wamepoteza 800 million. Hii ni matatu sekta peke yake. We are talking about matatu sector.
Yes,
Hii ni mojawapo tu ya sekta moja tu hapa nchini Kenya.
ndio. Ye bwana we.
If they can lose 800 million Kenyan shillings, sasa tujaribu kuangalia pia katika masuala pia ya biashara. Do you know that the people pia ambao walienda hasara, watu ambao wanadili na perishable goods hapo jana walikuwa hawezi kufika hata sokoni kuuza goods zao.
Naam. Yes. Of course.
At the same time pia kuja kuangalia pia, I'm very sure, sina statistics, right statistics, but I'm very sure even the government is spending a lot of money kukabiliana na maandamano na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
So they are spending, but ushuru hauingii, maanake ushuru jana pia haujaingia.
Definitely. Ni kweli. Ni kweli.
Ushaona, Wakenya wengi pia hawajaenda makazini hapo jana.
Naam, naam.
Ushaona, ukija kuangalia pia hospitali kwa hivi sasa pia zimejaa. Zimejaa nini? Zimejaa majeruhi.
Ndio.
Kuna wale pia kwa hivi sasa, kuna familia kwa hivi sasa tayari wameanzisha WhatsApp group.
Ya kuomboleza.
Vitabu vimeanza kule mitaani kwa sababu wamepoteza wapendwa wao pale vile, kuchangisha upate kujua kuko namna gani.
Oh yes.
Ndio mimi naulizaje, what's next? Because lazima tu move, lazima tutoke katika step ya kwanza tuende katika step ya pili. Je, hii step ya pili itakuwa ni gani?
Yani swali ambalo tunauliza leo hii ni kwamba lazima tuongee. Nafikiri lazima tufikie mahali tunaongea.
Exactly.
Tumeamua aje kama taifa?
Ndio.
Tunaamua aje? Uamuzi wetu ni gani? Tunatakaje? What do we want as a people? Kama taifa la Kenya tunatakaje? Ama tungependa vipi sisi kama wananchi wa Kenya? Tungependa vipi kwa mfano?
Because this beautiful morning viongozi wanasema kwamba kuwe na dialogue.
Wewe ungependaje msikilizaji?
Kuna wale wa Kenya watasema dialogue zimekuweko sana hapa nchini Kenya. Maybe kuna wale wanafeel kwamba zilizaa matunda na kuna wale wanahisi ya kwamba hazikuzaa matunda. So can we start our own dialogue today? Ndani ya Breakfast 47. Can we start a dialogue today?
Yes.
Tujue je, where are we moving? Jana tumeona kila kitu na maybe nyingine kama itafanyika ni kumaanisha kwamba script ni the same tu, kutakuwa na maafa, kutakuwa na kupoteza na mali na kadhalika.
So, naam. Naam.
Where are we going?
So tunauliza katika Gumzo 47 National Dialogue Day leo hii ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Julai, tunaanza gumzo sisi.
Yes. Exactly.
By the way, uko huru kusema na kuelezea moyo wako na hisia zako, hata kama hautaki dialogue. Pia sema Mwakideu na Mwashumbe, mimi sitaki dialogue, mimi nataka serikali ifanye majukumu yake.
Ndio. Yes.
Ama Mwakideu na Mwashumbe, ningependa tuongee, tuangalie ni vipi tunaweza kusuluhisha haya mambo. Au Mwakideu na Mwashumbe, ningependa haya mazungumzo yafanyike kwa yani, maoni yako ni gani?
Yes.
Ndani ya studio hatuko peke yetu.
Tuko na vile vile pia na naibu msemaji wa serikali Bi Aisha Chidzuga ambaye vile vile pia atuambie maybe kutokana na jana na leo. I'm very sure kumekuwa na mikutano mingi sana pia katika idara za serikali pale vile kuhusiana pia na maandamano vile kunavyoendelea na kuhusiana pia na mustakabali.
Naam, naam.
Je, serikali inasema nini? Serikali pia inataka nini? Serikali inapanga kitu gani? Serikali pia inamwambia vipi mwananchi ambao kwa hivi sasa anasikiliza Radio 47 hapa ndipo?
Karibu sana naibu msemaji wa serikali Bi Mwanaisha Chidzuga. Hapa ni nyumbani bwana.
Naam. Shukran sana kwa makaribisho na vile vile kwa Wakenya wote popote mlipo, hamjambo. Mwashumbe na Mwakideu,
Ndio.
Hatujambo.
kumekucha, kumepambauka.
Ndio. Ndio.
Lakini kwanza tuchukue fursa hii kwanza kutoa pole kwa Wakenya wote, kwa wale waliopoteza wapendwa wao na wale ambao wamepoteza mali zao
Naam. Ndio.
Ndio.
na wale ambao jana hawakuweza kujitokeza kutafutia riziki zao familia zao. Lakini swali ni je, hayo yote yamefanyika?
Ndio.
Waswahili wanasema yote tisa, kumi, what next?
What next is the question.
Siko hapa leo kama msemaji, naibu msemaji wa serikali, ingawa vile vile mimi naibu msemaji wa serikali. I am here kama Mkenya, kama mama, Kama mwakilishi wa vijana, maana mimi niko na majenzi ndani ya nyumba yangu.
Ndio.
Kama vile vile msichana wa Kenya, kiongozi. Inanisikitisha ya kwamba kila kukicha tumetoka mbali miaka zaidi ya 60 tukipigania maendeleo, uhuru wa kujisimamia, uongozi bora.
Naam.
Wakati umefika sisi kuvuna yale matunda ya jasho letu. Badala kumeza tunatema. Kwa manufaa gani? Hili vurumai kama sisi wa Kenya halijengi, linavunja. Jana mabilioni ya pesa tumepoteza kama taifa. Umesema idara sekta ya
Transport.
Matatu.
usafiri 800 million.
Transport hits.
Sijakwambia utalii, kulikuwa na watalii pengine kwa watakana waje Kenya jana, hawakufika.
Naam.
Kuna wale walipoteza ajira, maana ile masupermarket yote yale kitambo wafungue tena, lazima wagharamie zile hasara waliofanya nini, waliopata. Alafu tuangalie na maisha. Maisha hayana kipato. Huwezi kusema ni fedha hizi ndio sawia na maisha haya. Alafu tuangalie zile fedha na machinery iliyotumika jana na juzi katika kupambana na maandamano haya kupitia idara za usalama mbalimbali, vitengo mbalimbali vya kiusalama. Kuingia barabarani ile si bure, ni hela, ni ushuru. Watu wamekosa kwenda makazini. Wangeenda tungepata ushuru wa hiyo siku.
Okay.
Hawakwenda. Jio, kwa hivyo Wakenya wenzangu, mpaka lini? Kwa nini tusikae tukazungumza, tukaelewana, tukatoa nafasi ya taifa kusonga mbele?
Kutoka
Hakuna aliye mkamilifu. Serikali si William Ruto, serikali si Mwakideu, serikali si Mwashumbe, serikali si Mwanaisha. Serikali ni mimi na wewe. Maana nasema serikali ni mwananchi walio wenye nchi. Je, wewe mwananchi mwenye nchi, hii nchi ulioonyesha jana ndio nchi unataka wewe ukiishi kila kukicha?
Maybe Mwanaisha, tuanzie kwamba do you have a problem in this country? We have problems in this country.
Matatizo yako kila mahali, sio geni hapa nchini Kenya. Kwa mfano, tatizo la uhaba ama ukosefu wa ajira sio geni hapa nchini Kenya.
Ndio.
Naam.
Matatizo pengine ya kukosa masuala ya ufisadi sio geni duniani. Kenya pia limekuwa. Swali ni je, matatizo tulionayo suluhu ni ipi?
Okay.
Suluhu ni kuchoma nchi? Suluhu ni kuandamana? Suluhu ni kuleta itwaje magoons mitaani na mitandaoni? No. Suluhu ni kuambia sheria zilizopo zinafanya nini, na kama kuna mapungufu katika sheria zetu ama katika idara mbalimbali, tunafanyaje kama taifa ili mapungufu yale yarekebishwe na tusonge mbele bila kuwepo kwa umwagikaji wa damu, hata kama ni tone moja. Ni hasara kubwa, ni laana tunajipatia sisi kama Wakenya. Damu ya binadamu haipashi, inawasha.
Hebu nikuulize, naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga, matatizo ambayo yanasababisha haya maandamano, serikali inajua?
Naam. Tunajua.
Serikali inaweza kutekeleza?
Inaweza kutekeleza.
Serikali ingependa vipi? Tukianzia kwa serikali, what would the government want at this time?
Sisi kama serikali, sisi kama serikali, na nikisema serikali ni Wakenya wote kwa ujumla, maana walioko serikali ni wawakilishi wa Wakenya, wabunge, maseneta, rais, maafisa wakuu katika serikali, mawaziri na wale wengine wote.
What is the plan from the government? Naam. Ndio. Okay. Okay.
Tunataka amani nchini.
Okay.
Tunataka ufanisi wa taifa la Kenya. Tunataka maendeleo. Tunataka kuboresha huduma za afya, elimu, ajira, utalii, usafiri, lishe bora, kilimo kwa Wakenya wote. Lakini mandhari iliyopo hivi sasa, licha kwamba nia ipo, mikakati ipo na watu wamejitolea kutekeleza, inakuwa ngumu, maana muda wetu mwingi tunautumia kufanya nini? Kupambana na wahalifu mitaani wanaoregesha maendeleo. Ngoja nikupatie mfano. Tulipochukua mamlaka, unga ulikuwa shilingi 300. Let me use the most common example. Saizi unga ni chini ya shilingi 160. Lakini sasa huo unga 160 na vuruma hili utaula? Utaufanyia kazi? Huwezi. Tulipokuwa tumechukua hatamu za uongozi, kulikuwa na uhaba wa ajira. Tumeng'ang'ana, vijana wameenda majuu, kuna kazi mtaani inaendelea, madaktari wameajiriwa, walimu wameajiriwa. Lakini haya yote kwenye vuruma hili, jana madaktari walikwenda hospitali? Hawakwenda. Wale vijana wa kazi mtaani walikwenda? Hawakwenda. Wale walinzi ambao walikuwa watakana wafanye kazi pengine kutoa usalama katika maeneo mengine hawakwenda. Walikuwa wapi? Barabarani. Hasara juu ya hasara. Kwa hivyo zile mbio zote tumepigana kwa miaka yote hii, sisi wa Kenya tumeamua tuiwachie ipotoke leo kwa sababu ya watu wawili watatu ambao wanaona pengine hawapendi. Hata kama upendelee vile mambo yanavyokwenda, ipo mbinu. Kama ni kiongozi humtaki, sheria inaonyesha mbinu ya kumtoa mamlakani. Yawe ni mbunge, ni seneta, ni MCA, ni rais, kuna kura, kuna impeachment na mambo chungu nzima.
Haya.
Lakini hatuwezi kuwa tuamue kuchoma nchi ati tusonge mbele.
Moto hauzai moto, moto unazaa jivu.
Mhm.
All right.
Moto hauzai moto, moto unazaa jivu. Na watakaoumia zaidi wale ambao wana hela zao, watapanda ndege. Hata wengine wanavyozungumza, watoto wao mnawaona barabarani, hawaoni, wako katika shule za hali ya juu in London, ama wanafanya biashara zao, wanapatiwa fedha.
Mhm. Mm.
Wewe ndugu yangu umetoka barabarani, mamako anafanya kazi ya kuuza omena, babako anashona cherehani kuhakikisha kwamba unakwenda shule. Yajua mwanawe yuko shule, kumbe mwanawe yuko barabarani. Simu anayopigiwa mwanawe yuko katika mochari fulani.
Mhm.
Ile investment yote wazazi wako wameweka, Wakenya wote wameweka kwako, inaishia chini ya maji.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Baadhi ya watu wanajitakia makuu na wameona wakutumie wewe.
Mm.
Tukaeni macho, tukaeni macho kama Wakenya.
Kuna hii push ambayo kwamba tumemsikia hata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwamba dialogue.
Naam. Yes.
Is that the plan? Maybe government kwa hivi sasa wanataka kuleta katika meza ya Wakenya kwamba kuwe na national dialogue. Is that what you're expecting maybe government ambao ni mpango ambao unafanyika utakuwa unafanyika hapa nchini Kenya?
Lazima tuwe na huu si mpango.
Mhm.
Huu si mpango.
Mhm.
Hii ni shughuli ambayo lazima tuifanye.
National dialogue.
National dialogue.
Mhm.
Uongozi wa kisiasa, kiongozi wetu Raila Odinga ametangulia kusema, viongozi wa kidini, sisi wazazi wa Kenya, vijana, sisi wa Kenya lazima tujiite mkutano bila kushurutishwa na mtu, tujiite
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Okay.
Ila Mwanaisha Chidzuga, kuna wale ambao wanasema kwamba national dialogue zimefanyika.
mkutano.
Mimi napenda kwa mfano last year kulipokuwa na maandamano yale ya Finance Bill 2024, Wakenya wengi wakawa wanasema kwamba rais hasikii Wakenya.
Naam. Naam. Naam.
Rais akasema basi nitakuja katika space yenu kuongea nanyi. Kweli akaingia katika space pale na akaongea na Wakenya mtandaoni pale. Yale mazungumzo yalifanyika pale mtandaoni, matokeo yake yalikuwa ni gani? Swali la kwanza.
Naam.
La pili, kumekuwa na mazungumzo mengine wakati rais alipoingia mamlakani, kukawa na maandamano ya timu ya upinzani. Nakumbuka vizuri pale, kukawa na kikao kikafanyika katika Bomas of Kenya.
Naam.
Kile kikao cha Bomas of Kenya kikawa na mapendekezo kadha wa kadha. Kuna lolote limefanyika baada ya yale mapendekezo?
Mengi yamefanyika Mwakideu.
So watu kuna swala fulani na kuna Wakenya fulani ambayo naibu msemaji wa serikali wanahisi kwamba na nimesikia, nimeona pia katika mitandao kwamba mazungumzo hayazai matunda, na kuna wale ambao watakwambia wazi kwamba tunayoyasema serikali inajua, kwa hiyo tunakaa kuongelea nini haswa? Kwa mfano, kuna mtu atakwambia kwamba serikali ifuate tu sheria, ama mtu atakwambia kwamba serikali ikabiliane na ufisadi na ufisadi. So tukikaa tunakaa tuongele nini zaidi ya hapo? So I don't know kama naibu msemaji wa serikali hayo mambo umeyaona, na kama mmeyaona kama serikali mnasemaje kuyahusu?
Ama. Mm. Mm. Mm.
Kuna umezungumzia swala la kwanza, masuala ya dialogue ile
Naam. Ndio.
Mhm.
iliyofanyika baada ya
Ndio.
Exactly. Not Bomas.
exactly. Bunge walisema baraza la mawaziri libadilishwe, wale
Mhm.
Ndio.
walioko walikuwa hawafanyi kazi,
Ndio.
Mm.
libadilishwe, waliokubadilishwa
Wakaregesha wengine ambao walikuwa hapo awali. Mhm.
maana haiwezi kuwa kuna wale walikuwa wanafanya kazi na kuna wengine walikuwa.
Mhm.
Kwa hivyo tusikue watu wa kumdhulumu mtu ambaye pengine alikuwa anatekeleza wajibu wake vizuri.
Mhm. Mm. Mhm.
So kuna wale ambao rais mwenyewe aliona hawa walikuwa hawajibiki, alifanya nini?
Mhm.
Aliwatoa akaeka. Akasema hili baraza la mawaziri pia vijana wahusishwe. Vijana wakapatwa nafasi. Kwenye masuala ya dialogue kulikuwa na pendekezo yaliweka kuwa na serikali ya uwiano.
Mhm.
Ndio maana ukaona upande wa Raila Odinga ukaingia ndani ya serikali.
Broad.
Ilikuwa ndani ya nini? Ya mapendekezo kuwa na broad based kind of government and a government of national unity.
Mhm. Unity. Mhm.
Masuala ya ukabila tukaambiwa tuhakikishe kwamba nafasi zinatolewa kwa sawia katika maeneo mbalimbali.
Mm.
Nafasi zile haziwezi kufanyika usiku mmoja.
Mm.
Sasa tunaenda tukibadilisha polepole. Maana kwa mfano ukiangalia katika idara ya uajiri wa serikali, public service, utafiti ulionyesha ni kwamba kuna baadhi ya makabila yako na watu wengi zaidi,
Mhm. Mhm. Ndio kushinda wengine.
Ndio.
lakini wale huwezi kuamka asubuhi ukafanya nini? Ukawafuta.
Mhm.
Wako kazini na sheria vile vile inawalinda.
Mm. Mm.
Inawalinda.
Lakini kusonga mbele, kama tunaajiri wengine, tuwe na nini na uwazi.
Mm. Mm.
Na kama uliona kazi mtaani hii, maana data ilitolewa, mimi niliona, natumai mliona katika mitandao, watu wamechukuliwa wapi na wapi katika kaunti zote.
Mhm.
Na vile vile ajira ya polisi wa prison, uliona kila eneo bunge, kila kaunti ilipatiwa idadi ya watu sawia na maeneo mengine.
Mm.
Kwa hivyo masuala mengine huchukua muda kutekelezwa, lakini mlisema kwamba finance bill tubadilishe, tumebadilisha.
Mm.
Umeangalia bajeti ya mwaka huu hatukuongeza hata shilingi. Kwa sababu gani? Yale mazungumzo na matokeo ndio tunatekeleza tukisonga mbele. Lakini hatuwezi kuwa tunakaa hapa tukikotesha vidole vya lawama kila kukicha, huyu mbona amfanye, amfanye, amfanye.
Mm. Mm. Maybe swali tunafaa tujiulize.
Sisi kama Wakenya jukumu letu ni lipi katika ufanisi na maendeleo ya taifa?
Mm. Maybe swali ambalo tunafaa tujiulize, naibu msemaji wa serikali, kama yote tumeyafanya na Na bado kuko na bugudha bugudha, bado kuko na mshike mshike hapa na pale.
Naam. Naam.
Je, huu mshike mshike pia unaletwa na nini? Kama yote ambayo umeyazungumza ambayo ni mazuri yametekelezwa na serikali, ushaona, mbona bado kuna mshike mshike?
Naam. Naam.
Ni kumaanisha kwamba there's something that bado hatuja tackle that we need to tackle. Okay, what is this thing that we need to tackle?
Ehe.
If kama tumefanya yote mazuri ambayo umeyazungumza kwa hivi sasa na bado kuna mshikeshike, maandamano, majibizano hapa na pale na kadhalika, je, hii ni button gani ambayo bado hatuja press that we need to press?
Naam. Naam. Naam.
Ushaona?
Haya basi, sikiliza, shikilia hapo hapo, tutampatia mwananchi nafasi pia atuelezee ni nini hiki ambacho hakijamridhisha mwananchi. Tuko na naibu msemaji wa serikali atakuwa anasikiliza. Kwa hivyo tafadhali, simu zako unauliza, kama ni swali ni moja, kama ni mchango wako kwa haraka haraka, usikae sana katika line ya simu ukazuia wengine pia wasisikike katika Gumzo 47.
Tena kwa heshima na taadhima, maanake kama tuko katika dialogue ni lazima tuelewane, because katika dialogue tunajaribu ku come up na solutions, ushaona?
Naam, kabisa kabisa, yaani tunazungumza kama Wakenya.
So tuko katika kikao cha watu wazima na
Kwamba Kenya wazima.
Naam, kabisa,
tunazungumza kama Wakenya. Swala la ajira limejitokelezea sana by the way, ushaona?
ndio. Na swala la ufisadi pia.
Na swala la ufisadi pia limejitokelezea sana katika hii dialogue.
Naam,
What can we do to create employment in this country? Suggestions zimetolewa. Kuna ambao wanasema kwamba if we can have more industries in this country, industrialization, we can employ more youth in this country, na bila shaka youth watakuwa busy because they are idle right now.
ndio. Kweli. Maoni yako sijui msemaji, kwa haraka haraka ndo tuchukue maoni mengi zaidi leo kwenye Gumzo 47.
Maneno mengi. Wajua, kwa ujumla swala la vijana kutokuwa na ajira tulilikuta tayari kuna vijana zaidi ya milioni 2 walikuwa hawana kazi tulipochukua mamlaka.
Ndio.
Tumeweka mikakati ambayo imeanza kuzaa matunda.
Okay.
Mojawapo ni wa kazi majuu. Najua sote tungependa kuajiriwa, lakini hapa Kenya peke yake hatuwezi kuajiri vijana wote. Ndio kama serikali tutafuta nafasi ya kazi majuu, na kufikia sasa Wakenya wakiwemo vijana 400,000 wameweza kupata nafasi mataifa ya kigeni. Na tukaboresha hata zaidi ya kwamba kitambo walikuwa wanafanya interview wanakosa kwenda maana hawana fedha. Kwa sasa serikali inawalipia tiketi zao za ndege na zile ada zingine kupitia Uwezo Fund na Youth Fund. Wale ambao wamechukuliwa miezi miwili iliyopita wamelipiwa, wanaendelea kwenda. Hiyo ni moja. Pili, swala la Nyota. Kuna mpango huu wa Nyota. Nyota ni fedha ambazo kila wodi vikundi 70 vitapatiwa 50,000 50,000. Hiyo ni nafasi gani ya vijana kuwajibika? Na hiyo si lazima uwe unajua mtu, ni simu yako tu, unakwenda kwa 254 unajiandikisha, unapata. Kuna ile bridge loan inakupa fedha vile vile za kuweza kujikimu kimaisha katika biashara ndogo ndogo. Lakini mama amesema mambo ya industrialization. Ngoja nikupe mfano wa pale Nakuru. Kuna special economic zone Nakuru County ambao wawekezaji wameanza kujenga kutoa nafasi za ajira pale. Lakini Waswahili wanasema mchagua jembe si mkulima. Baadhi yetu vijana wetu tunachagua sana kazi. Mwashumbe na Mwakideu, kabla hamjafika hapa Radio 47, mulifanya kazi gani nyinyi?
Naam.
Nyingi, si ndio?
Naam. Kweli?
Kazi nyingi, hata mijengo mulifanya.
Kweli.
Kila siku mkifanya mnafanya nini? Unasonga mbele kufikia azimio letu. Vijana wetu wengi wanasubiri kazi za ofisi. Mimi imenichukua miaka 23 kupata kazi ndani ya ofisi serikali, ndani ya serikali. Mwakideu ulijaribu huku pata kabisa, ndio ukaangukia huku private sector.
Ndio.
Lakini ulikosa matumaini? Hukukosa, ulijituma, ukaangalia nafasi zilizopo. Tuko na kazi mtaani 110,000 vijana wamechukuliwa. Round 2 inakuja tena nafikiri in the next few weeks. Vijana wengine 110,000 wanachukuliwa. Sio kazi pesa nyingi, lakini pesa ambayo itakusaidia kujikimu kimaisha. Tusitumie ukosefu wa ajira kama kisingizio cha kutekeleza uhalifu.
Ufisadi?
Najaribu kuangalia.
Ufisadi, wanaotekeleza ufisadi ni kina nani?
Ndio.
Ni maafisa wa nani walio katika nafasi za ajira? Sio serikali. Wale wanafanya ufisadi, kwa mfano, umeenda pale barabarani, hauna driving license, unapeleka gari, unampa polisi shilingi 2,000 ili akuache upite. Mfisadi ni nani? Kwa hivyo kama ni masuala ya vita dhidi ya ufisadi, serikali iko mstari wa mbele.
Naam.
Lakini je, sisi Wakenya wenyewe tuko tayari kukomesha ufisadi kwa kusitisha kutumia ufisadi kufikia malengo yetu? Katika ajira unasema niko na 300,000, shika umpatie mtoto wangu kazi. Humpatii Rais William Ruto, humpatii mtu mwingine, ni yule aliyeketi katika bodi inayofanyia nini uchunguzi watu wapite, unampa 300,000. Alafu wewe
Kuna
Lakini
unatoka hapa nje unasema ngoja, unatoka hapa nje unasema kuna ufisadi.
kuna
Wewe umetoa 300,000, ukaenda ukamwambia mwingine, ukitoa 200,000 kwa fulani mtoto wako atapata kazi.
Hivi Isha.
Inaendelea haiendelei? Vita dhidi ya ufisadi inaanza na sisi wa Kenya.
To say no to ufisadi, ndio wengine nao watufuate.
Hivi Isha, tunajua kwamba kuna ufujaji wa hela za mwananchi hapa nchini Kenya.
Inajulikana, sio siri.
Zipo ufujaji huko, eh?
Hata wengine wamepelekwa kotini.
Okay. So kama kuna ufujaji wa hela za mwananchi, maanake ufujaji wa hela za mwananchi mlipa ushuru hapa nchini Kenya uko katika serikali kuu na katika serikali za kaunti.
Naam. Naam. Za kaunti.
Ushaona?
Na inatekelezwa na watu.
Je, inatekeleza na wafanyikazi ambao wafanyikazi wa Kenya wenzetu ambao wameajiriwa katika hizo ofisi za serikali.
Wafanyikazi ambao ni Wakenya wenzetu, ni baba zetu, mama zetu. Naam.
Ushaona? Je, sheria inasema nini kuhusiana na mtu ambaye ameajiriwa katika ofisi ya umma na yeye ni mfisadi?
Anatakikana kwanza uwasilishe kesi, uchunguzi ufanywe, alafu anaachishwa kazi kama amepatikana na hatia.
Naam.
Hiyo ndio sheria. Tatizo ni moja, Mwashumbe, unajua mtu fulani ni mfisadi, lakini ni rafiki yako. Mwingine ameenda kumshtaki, mnamfuata yule kwenda mshtaki sasa, kwanza kumtishia, kumshurutisha.
All right.
Ndio naulizaje?
Sasa kesi inakwenda kotini, kesi inaanguka sababu gani? Hakuna ushahidi.
Ndio naulizaje?
Ndio maana nikasema vita dhidi ya ufisadi sio serikali peke yake, ni sisi Wakenya tuwe mstari wa mbele kupigana navyo.
Ndio naulizaje kwa kutumia sheria na kwa kutumia zile institution ambazo zimewekwa hapa nchini Kenya za kudili na ufisadi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo cha kwanza ni kumaanisha kwamba tunaweza kumaliza ufisadi, lakini hatumalizi ufisadi.
Tunaweza.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba are this institution working?
The institutions are working.
Are they working really to make sure kwamba ufisadi unaisha?
Zinafanya kazi, zinafanya kazi, challenges are there. Sawa, changamoto zipo.
Ndio.
Maana kwa mfano, maafisa wale ambao wanakabiliana na ufisadi wanasema tunataka tuwezeshwe zaidi. Kuna idara ya mahakama wanasema wanataka wawezeshwe zaidi, ambapo pakubwa inategemea hela. Lakini vile vile sheria zilizopo, sisi Wakenya wenyewe tuko mstari wa mbele kufanyaje? Kuzivunja.
Swali ambalo tunauliza.
Maana kama unajua wewe, mimi kupokea hongo kama afisa wa serikali, kwa nini unapokea hongo?
Naam.
Na kwa nini wewe Mkenya unatoa hongo?
Kuna swala hapa ambalo nataka tuliweke katika hivi vita dhidi ya ufisadi, kwa sababu ni ukweli nchi yetu imekuwa na ufisadi miaka nenda miaka rudi.
Naam.
Imekuwa na ufisadi tangu mwanzo wa taifa hili, ufisadi umekuwepo.
Naam.
Lakini nitakupeleka tu nyuma kidogo, wakati wa utawala uliopita wa Rais Uhuru Kenyatta.
Naam. Naam.
Katika utawala ule, Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe kwa maneno yake alituambia kwamba kila siku kunaibiwa bilioni 2 wakati ule wa utawala wake.
Naam.
Sasa hii utawala wa Rais Ruto umechukua miaka hata mitatu imefika, sijui kama imefika, ndio tunaelekea mwaka wa tatu.
Tuelekea mwaka wa tatu, tunakamilisha watatu.
Yeye amechukua hajakaa sana mamlakani.
Tunakamilisha.
Lakini utawala wa Rais Uhuru alisema tunaibiwa bilioni 2 kila siku. So sasa hii siwezi kujua, maanake Rais Ruto hajasema zinaibiwa ngapi kila siku.
Naam.
Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, kuna wakati aliingia mpaka katika parliament akasoma orodha ya majina 150. Akasema hawa wametajwa katika visa kadha wa kadha vya ufisadi ili wachunguzwe.
Naam.
Akaonyesha dalili kwamba ana nia ya kupigana na ufisadi. Swala lingine, kuna wakati akasoma mbele ya umati akasema mimi sasa nifanye nini? Akasema ofisi ya mwendesha mashtaka, haya, anatoa mashtaka pale, inakwenda kotini, inasemekana kwamba mashtaka yale hayana uzito, mpaka akauliza what do you want me to do? I want to ask you this question kama naibu msemaji wa serikali.
Naam.
Serikali iko pale kwa what do you want me to do? Is it something that the government cannot do? Because why am I asking this question? Nilimsikia waziri wa fedha pia, Mheshimiwa John Mbadi, naye akasema iwapo tungeweza kuiba nusu tu, ingawa alisema sio kwa, yani kwa mzaha kidogo, lakini tupunguze tunavyoiba.
Naam. Tupunguze yani.
Alisema tupunguze tu tunavyoiba, tunaweza kupunguza madeni yetu na tukalipa madeni yetu kwa kuiba nusu. Kama ni shilingi 1000, iba 500.
Naam.
Does this mean the government cannot do anything and just to stop corruption?
No, we are doing everything we can within.
But nothing is, wananchi hawaoni chochote, naibu msemaji wa serikali.
We are doing everything within the powers na sheria ambazo ziko katika taifa la Kenya kikatiba.
Naam.
Hata hivi sasa, ona tulipochukua mamlaka, ngoja nikuzungumzia masuala ya eCitizen. Ilikuwa serikali ina collect chini ya milioni 100 kwa siku. Lakini tulipohamisha mfumo wa malipo kwa serikali kwenda eCitizen, tunapokea zaidi ya milioni 600 kwa siku.
600 million per day.
More than that kupitia mfumo wa eCitizen.
E-Citizen.
Okay.
Maana tumeanza kufunga ile mifereji ambayo ilikuwa Wakenya baadhi ya mikora wafisadi walikuwa wanatumia kuiba zile pesa. Kwa sasa tumeintroduce mfumo wa e-procurement. Kitambo ulikuwa ukitaka tenda ya serikali unaenda wapi? Mnakaa nyote, mara makaratasi yako yametolewa, mara yule wa bei ya chini zaidi ananyang'anywa ile tenda, anapatiwa mtu wa bei ya juu zaidi.
Ya juu.
Saizi e-procurement, kila anayetaka kufanya biashara na serikali, kusupply, kujenga, unaenda katika mtandao, unaweka price yako. Tunakwenda kwa yule ambaye amequalify kwa bei ya chini. Uwazi sasa tunaweza kuweka. Umesema je, hii serikali ukisema what can I do? No, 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 no.
Ufisadi, kukabiliana na ufisadi nilivyotangulia kusema ni ushirikiano. Wanaokaa katika zile ofisi kama alivyosema Waziri Mbadi na kuiba zile ni kina nani? Ni wananchi, wameajiriwa ofisi serikali, wameajiriwa katika ofisi ya serikali, lakini serikali imekupa nafasi ya kutowatumikia nani?
Ni wananchi hapa nchini Kenya wameajiriwa katika ofisi za serikali. Za serikali.
Wakenya. Wewe unatumia nafasi ile kutekeleza nini? Ufisadi. Tukienda mahakamani,
Lakini kuna idara nyingi za kuchunguza, wachunguzi wako, EACC iko,
zipo uchunguzi unafanywa, lakini nimefanya EACC imefanya uchunguzi, ngoja anatoa ripoti, tumefika kotini Mwakideu na Mwashumbe, haya leteni ushahidi.
Auditor General yupo anatoa ripoti yake.
Mwenye ushahidi anaingia wapi?
Cha kusikitisha
Anaingia mitini. Yule jaji, yule afisa amefanya uchunguzi, yule prosecutor atakuwa na nguvu gani kama amefile kesi, shahidi ameingia mitini?
Cha kusikitisha ni kwamba naibu msemaji wa serikali, tuko na naibu msemaji wa serikali tukiongea mengi zaidi.
Hiyo kesi itakwenda wapi? Kesi itaanguka.
Kuna huu Rono amepiga simu kutoka upande wa
Baringo.
Baringo, naam.
Baringo pale vile. Anasema pia kuna majibizano mengi kwa hivi sasa.
Mengi.
It's like this a competition between watu ambao wako katika serikali na upinzani.
True.
Can people keep quiet and work maybe?
Wajua umuhimu, Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo.
Mshindo.
Sisi katika serikali kisheria sisi tunafanya kazi na kutekeleza wajibu wetu. Lakini Wakenya ni muhimu vile vile watofautishe watu wawili, wanasiasa na uongozi katika serikali. Wanasiasa kazi yao ni kuzungumza, ni kujibizana. Swali ni je, sisi Wakenya tunafuata semi za wanasiasa ama tunafuata uhalisia? Na wanasiasa wako wale vyama vya ndani ya serikali na vyama vya upinzani. Lakini ile mvutano wao wa kurushana maneno, athari zake moja kwa moja zinakwenda kwa nani? Kwa mwananchi wa kawaida. Kuna mmoja amesema vijana wanatumika vibaya, wanalipwa shilingi 300. Imagine kijana unachukua shilingi 300 kwenda kuzua vurumai, ili hali kuna kazi mtaani inakulipa shilingi 500 ama 1000 kwa siku. Kuna kazi affordable housing inakulipa shilingi 1000 kwa siku ama 700 kwa siku. Kijana yule yule anakataa ama anakosa kwenda katika nafasi zile, lakini anachukua shilingi 300 kwenda barabarani kuzua vurumai. Je, huo ni uhaba wa ajira? Sio uhaba wa ajira, ni kukubali kutumika vibaya. Kwa hivyo gumzo tunataka tuzungumze, vijana wenzetu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni watoto wetu. Msikubali kutumika vibaya na hawa jamaa, edha ni upande wa serikali ama upande wa upinzani. Kuna shilingi 50,000 katika simu yako, jamaa anakupeleka ndivyo sivyo, anakudanganya na 300, unakosa zile shilingi 50,000 kwa simu yako ambayo serikali imeweka za Nyota kwa mfano.
Gani hizo? All right.
Ambazo zinakusaidia wewe kujikimu kimaisha na kuanza biashara yako. You see, so tuweni wawazi, tuweni wa kweli. Na ni jambo la kusikitisha kwamba sisi tulio mamlakani, sisi tulio katika nafasi za uongozi za kisiasa, baadhi yetu we are really taking advantage ya hawa vijana.
Naam.
Badala ya kuwaongoza katika njia inayotakikana, tunawatumia kwa manufaa yetu binafsi. Ombi langu kwa vijana, kuweni macho. It is not worth it.
Mwanaisha Chidzuga, maybe.
It is not worth it. Kufia mtu ambaye yuko kwake Karen, yuko London, Muthaiga, wewe unapigwa risasi kijinga hapa,
Naam.
Okay.
hata haji hospitali kukupa pole. Yeye yuko na jana nilimwona mmoja, ngoja kidogo,
Naibu msemaji, unamaanisha kuna mtu ambaye anachangia katika haya maandamano?
kwenye wako wana organize, yuko katika mitandao.
Kuna watu ambao wana organize.
Si siri, ni wazi.
Kina nani hao?
Wamejiita katika vyombo vya habari. Wajua
Kina nani hao?
Mko na majina?
mimi ni kiongozi wa, siwezi kutaja majina kwa sasa maana uchunguzi hata jana kuna mmoja amekamatwa, mbunge yule mmoja amekamatwa, jina lake limenitoka.
Mbona wasikamatwe, naibu msemaji wa serikali? Ndio.
Anaitwa nani, akipeana pesa kwa vijana wazi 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 kwa kuchangia haya maandamano.
Kwa kuchangia haya maandamano
Yeye yuko na cover ya milioni 5 kuendelea. Wewe hata ile 300 ya SHA hauna, lakini amekupeleka barabarani.
Kwa hivyo point of clarification, msemaji wa serikali, point of clarification, haya maandamano ambayo yanafanyika katika kaunti 17 hapa nchini Kenya,
Tuweni macho. Naam. Naam. Naam.
kama jana.
kwa hivyo yanakuwa facilitated, financed by politicians ambao serikali wanajua, na serikali hawawakamati hawa baadhi ya politicians ambao wanachangia uharibifu ambao unaendelea hapa nchini Kenya.
Baadhi. Baadhi. Hatusemi hatuwakamati. Mumeona watu wamekamatwa. Hata jana mbunge mmoja amekamatwa, na mkono wa sheria ni mrefu. Sheria hata kwa kuchelewa hatimaye huchukua mkondo wake.
Lakini naam.
Ni muhimu ni kwamba msikubali kutumika na watu ambao yeye ana uwezo akishikwa na polisi, mawakili wanakwenda kotini mbio kwenda kumtoa.
Naibu msemaji wa serikali, Mwaka jana kumefanyika maandamano, kulikuwa na wanasiasa ambao pia walichangia?
Wewe wakili wako ni nani? Naam. Watu waliochangia walikamatwa, mliona walifikishwa mbele ya mahakama.
Wanasiasa.
Kuna baadhi ni wanasiasa na kuna baadhi ni Wakenya wa kawaida. Wajua hata kama wanasiasa vile vile ni wajanja. Ni sawa, huwezi kumkuta baadhi yao wazi wazi.
Anatumia watu wengine. Kwa hivyo serikali haiendi na hearsay, inakwenda na ushahidi ulio wazi.
Naam.
Kwa hivyo watashikwa kina nani? Wale watu wao ambao wako na ushahidi wa kwamba wanachochea watu. Ndio maana nasema usitumike. Mtu amekuita kwake nyumbani usiku, umechukua pesa, yeye yuko kwake anaangalia TV na watoto wake, wewe uko barabarani.
Lakini si serikali inajua kwamba huyu ametumika na ametumika na mwanasiasa fulani.
Ehe.
Mbona asikamatwe huyo mwanasiasa anayetumia watu wengine?
Maana aliyetumika anashikwa, na yule atakayeshikwa ni aseme mimi niko na fulani na fulani. Asiposema huwezi kushika mtu bila ushahidi.
Because pale
Maneno pekee sio ushahidi.
Kwa hiyo serikali haija.
Tunaendelea na uchunguzi na tunaunda kesi, na mara tu maafisa wetu watakamilisha uchunguzi ile na kuwa na ushahidi na kesi strong, hawa jamaa wote ambao wanachangia vurumai watachukuliwa hatua
Naam. Kwa hiyo msimamo wa
Maanake mkiwa bado mkiwa mnaendelea.
za Nobody is above the law.
serikali ni kwamba sio Gen Z. Msimamo wa serikali ni kwamba haya maandamano sio ya Gen Z.
Gen Z wanashinikizwa, wanatumika.
Yanashinikizwa na wanasiasa. Sio Gen Z.
Lakini Gen Z ukumbuke, wewe kama utashinikizwa na mtu, lakini umeenda kuvunja supermarket ya mtu, umeenda kuchukua ATM, umeshambulia polisi, atakayekamatwa nini?
Au ni wezi tu.
Na kando na
Utakamatwa wewe. Ndio maana tunasema kama kumbuka yule alisema, aliyepiga simu wa kwanza alisemaje? Gen Z hata hawako tena katika maandamano.
Okay.
Hii ni mikora. Those are the ones we are dealing with.
So kando na hivyo, je, can you agree tukiwa hapa katika hii studio kwamba pia kuna shida za Gen Z ambao wana raise kando na wao kutumika, the problems of Gen Zs ambao wana raise
Yes, ziko kutumika, zingine ziko genuine, ya kwamba ukosefu wa ajira,
ambazo zimeshughulikiwa ama hazijashughulikiwa?
zingine zimeshughulikiwa, zingine zinaendelea kushughulikiwa, lakini zingine zinaendelea kuchipuka kila kukicha. Unaona?
Tumemaliza jamani.
Okay.
Lakini subira, amani, amani, amani.
Naam.
Hii Kenya hata tukafanya nini, hakuna Kenya nyingine. Tukichoma ni sisi tutakaoumia, ni kina mama, watoto, ndugu zenu. Tuweni macho. Amani, amani, amani. We cannot move forward as a country kama kila kukicha tunawasha matairi barabarani.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you very much.
Naibu msemaji wa serikali Mwanaisha Chidzuga katika Gumzo 47 this morning. Shukran sana kwa mchango wako.
Shukran.